Atukuzwe sana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wasalimu nyote katika jina kuu la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ninayekukaribisha tena katika madhabahu hii ni mimi Baraka Vedastus, mtumwa nisiye na faida. Namshukuru Mungu ambaye anaendelea kutusaidia, na zaidi sana ninayo furaha kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu sana, lakini hakuna Mungu aliye kama yeye. Kwa hivyo tunayo sababu ya kujivunia ndani yake kwa sababu matendo yake na ahadi zake ni amini na kweli. Nikukaribishe katika mwendelezo wa mafundisho ambayo Bwana ametupa neema ya kuendelea nayo, na hata hivi leo tutaendelea tukifuata somo lililopita. Bado tunaendelea kujifunza na bado tunaendelea na somo ambalo linasema kanisa alilolifia Yesu Kristo. Tulianza kipengele cha kwanza tukitazama kanisa alilolifia Yesu Kristo ni la namna gani, na nia yetu ni kujaribu kuona, na tunapozungumza kwa habari ya kanisa, basi fahamu ya kwamba tunazungumza hasa tukimzungumzia mtu mmoja, lakini wakati mwingine tunazungumza kanisa kama watu ambao wanaabudu mahali pamoja. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuangalia kipengele cha pili kwa habari ya kanisa ambalo Yesu Kristo amelifia ni la namna gani. Hivyo nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, na ikiwa haujafuatilia masomo na mafundisho mengine ya nyuma yaliyopita, basi waweza fuatilia na kusikiliza kwanza hayo ili uweze kufahamu ni kipi ambacho tunaendelea nacho, lakini zaidi uweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Basi naomba niombe kabla hatujaendelea na somo hili. Lihimidiwe jina lako Yesu Kristo, Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi, enzi na mamlaka na utukufu vina wewe milele na milele. Asante kwa nafasi hii njema ambayo umeachilia siku hii ya leo tena kuwepo katika madhabahu yako hii Bwana. Ni neema yako tu, nami naomba rehema na msamaha na utakaso pale ambapo Bwana yamkini mimi na ndugu watazamaji na wasikilizaji tumekosa katika kutenda, kushika, kuwaza hata kunena. Bwana, tunapokuja mbele zako kulisikia neno lako, nitumie mimi kama chombo tu, bali wewe Bwana ukawe mnenaji na ufundishe watoto wako kama jinsi ambavyo unatamani waweze kuelewa. Roho Mtakatifu, nena nami ndani yangu, nisinene kwa shauri langu, bali kwa shauri lako tu. Bwana, fungua masikio ya kiroho ya ndani na macho ya mtu atakayefuatilia somo hili, e Bwana Yesu, ukamfundishe na kumwelekeza, na zaidi sana ukamtoa hatua moja kwenda nyingine. Bwana, zaidi usimsahau katika ufalme wako. Asante Kristo, maana ibilisi hatapata nafasi kabisa mahali hapa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo lililopita au kipengele kilichopita, tulizungumza tukasema kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye umoja na upendo, na ndani yake tumekuwa na vipengele ambavyo vimepelekea mpaka somo kuongezeka. Unapoona kipengele cha kwanza A, B na cha pili A, B na kuendelea, jua ya kwamba bado tulikuwa tunazungumza kipengele kile kile, lakini hakikuweza kufanikiwa kuisha katika kipengele cha kwanza. Kwa hivyo hivi leo tutakwenda kuzungumza kanisa alilolifia Yesu Kristo katika kipengele cha pili ni la namna gani? Kanisa ambalo Yesu Kristo amelifia ni la namna gani? Na tumetazama kipengele kilichopita tukaona ya kwamba hata kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu kwa sababu lilikuwa linatembea katika umoja na upendo, na tena umoja wa Roho na upendo wa Roho ambao Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nao akiwafundisha na kuelekeza ni jinsi gani, na hatimaye tunaona ya kwamba hata waliposimama kusema, viwete walitembea, nguvu za Mungu zilishuka na mataifa wakaiamini injili ile kwa sababu ya umoja na kuwa na moyo mmoja na roho moja, kukapelekea kanisa kuongezeka. Kipengele cha pili cha Yesu Kristo alilifia kanisa la namna gani kinasema ya kwamba kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye kujaa Roho Mtakatifu. Kipengele muhimu sana. Kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye kujaa Roho Mtakatifu. Na hapa naweza nikasema mtu ambaye Yesu Kristo amemfia amejaa Roho Mtakatifu. Amejaa Roho Mtakatifu. Kanisa alilolifia Yesu Kristo limejaa Roho Mtakatifu na linaongozwa naye.
Linaongozwa na nani? Linaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna kujaa Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu huyo ambaye yuko ndani yako. Na ashukuriwe Mungu ya kwamba Roho Mtakatifu mtu anapomwamini ana uwezo wa kumwongoza na huja na kukaa ndani yake na hatimaye kuanza kumwonyesha njia ambayo inampasa kuendea. Roho Mtakatifu anasema, na ni sauti kabisa inazungumza ndani ya mtu, lakini dhamiri safi inazungumza ndani ya mtu na kunena naye kwa habari ya jinsi ya wokovu wake. Na pasipo Roho Mtakatifu hakika hatuwezi kumpendeza Mungu, na hakika hakuna mwanadamu anayeweza kufikia hatua ya kujiongoza mwenyewe katika wokovu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa alilolifia Yesu Kristo limejaa Roho Mtakatifu na linaongozwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanazungumza katika Waefeso ile sura ya 5 na mstari wa 18. Neno la Bwana linazungumza, linasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Paulo anatuandikia sote, aliandikia kanisa la Efeso pekee, bali anamwandikia kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo ya kwamba asilewe kwa mvinyo, bali ajazwe Roho. Naomba nikurudia andiko hili maana ni la muhimu sana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Moja ya vitu ambavyo nimevishuhudia katika kanisa hili la mwisho la Laodikia ni kwamba ni kanisa ambalo limemdidimiza Roho Mtakatifu, kanisa ambalo halitambui umuhimu wa uwepo wa Roho Mtakatifu, kanisa ambalo linadhani ya kwamba linaweza kukamilika kwa lenyewe pasipo Roho Mtakatifu. Na tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, tunamzungumza Mungu mwenyewe, maana Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Maandiko yanasema katika Mithali 3:5 ya kwamba mtumaini Bwana Mungu wako, wala usizitumainie akili zako. Katika njia zako zote mche yeye, naye atanyoosha mapito yako. Mtu anapotumia akili katika huduma, anapotumia ufahamu wake, anapokaa chini na kudhani ya kwamba anaweza akaendesha kanisa au anaweza akaabudu pasipo kamilisho Roho Mtakatifu, mtu huyu hawezi kumpendeza Mungu. Kanisa la sasa halimtamani tena Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anapotazama shauku na kiu ndani yao hawezi kujaa, hawezi kuingia, kwa sababu ndani mwao wamelewa kwa mvinyo, wamejaza ufisadi, na Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali ambapo ni pachafu. Mungu kupitia Paulo anazungumza, anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Nikawa najaribu kutafakari kwa nini Paulo anazungumza, anasema tusilewe kwa mvinyo bali tujazwe Roho. Unajua, mtu ambaye amelewa, amekunywa pombe, kwanza kabisa ana ujasiri, lakini pia hana aibu, na wakati mwingine anaweza kufanya jambo lolote ambalo angelikuwa hajalewa asingeliweza kulifanya. Na ndicho kitu ambacho kinatokea baada ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu. Anafanana na mtu ambaye amelewa kwa mvinyo. Na ndio maana Paulo au Mungu kupitia Paulo anazungumza, anasema tusilewe kwa mvinyo. Yaani tabia za mtu aliyelewa kwa mvinyo zinafanana na tabia za mtu aliyelewa au aliyejazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa mfano, wakati ambapo Yesu aliwaagiza wanafunzi wake ya kwamba waende mpaka Yerusalemu wakae huko mpaka ahadi ile ya kupokea Roho Mtakatifu itakapotimia. Tunaona ya kwamba kabla ya hapo wanafunzi hawakuweza kusimama mbele ya watu na kuhubiri na watu 3,000 wakaokoka. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, maneno ya Bwana yanasema Petro akasimama kwa ujasiri akasema, nisikilizeni, akasema ya kwamba tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Na tunaona ya kwamba matokeo Petro alichokizungumza au mitume walichokisema baada ya kujazwa na Roho yalikuwa ni ya ujasiri, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ameingia ndani yao, amewapa nguvu mpya ambayo hawakutenda kwa shauri lao, isipokuwa kwa shauri la Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ndani yao. Kabla hawajajazwa na Roho Mtakatifu walikuwa na hofu, hawakuweza kabisa. Maandiko yanasema wakajifungia huko kwa hofu ya Wayahudi. Ina maana kabla ya Roho Mtakatifu hawakuwa na uwezo wa kutoka na kushuhudia. Kabla ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yao hawakuwa na uwezo wa kusimama kwa ujasiri na kuhubiri. Kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu hawakuwa na uwezo wa kumtetea kiasi cha kufa, lakini Roho Mtakatifu alipoingia ndani yao, haleluya, tunaona ya kwamba walikuwa jasiri, walipelekwa magerezani, wakaimba mapambio, wakamtukuza Bwana katika roho, gereza zikafunguka. Lakini kabla ya hapo wasingaliweza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu huondoa aibu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu humpa ujasiri wa kuisema kweli ya neno la Mungu, lakini matendo makuu ya Mungu yanadhihirika. Na ndio maana Paulo anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Labda nikuulize, umejazwa nini ndani mwako? Je, Roho Mtakatifu amejawa ndani yako? Umejawa na Roho? Unajiongoza kwa akili zako na fahamu zako? Kwa sababu maandiko yanasema hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na chapa ya mwenda mbinguni ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu anapomwamini Yesu anapata garantia kumpokea huyu Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwake humfundisha na kumwelekeza impasayo kutenda. Na ndio maana mtu wa mataifa ambaye hajamwamini Yesu hawezi kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu hajagongwa muhuri ambayo ni Roho Mtakatifu ndani yake. Na ndio maana njia ya kumfikia Baba ni Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo anatuma Roho Mtakatifu ndani mwako, anakugonga chapa na muhuri ya kwamba wewe ni wa kwangu hata sasa. Kwa hivyo njia zako zinapaswa kunifanania mimi, na Roho Mtakatifu anakuwa hapo akituongoza. Na maandiko yanasema kadhalika katika Warumi 8:26, kadhalika Roho Mtakatifu naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba kwa jinsi inavyotupasa. Lakini kanisa la sasa halimuhitaji tena Roho Mtakatifu. Watu wanatumia akili zao, watu wameanzisha mapokeo yao. Ibada zinapoongozwa hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao, kwa sababu watu wanatumia fahamu zao, wanaimba mwilini, wanaongozwa na mwili, wanaongozwa na hisia, wanaongozwa na nafsi. Waimbaji wanadhani labda kuwa na sauti nzuri ndipo kuimba. Nisikilize nikwambie, sauti nzuri pasipo Mungu, pasipo Roho Mtakatifu ni sawasawa na debe tupu. Bwana amekujalia sauti nzuri, lakini unapoitoa katika Roho Mtakatifu, maneno hayo yanatiwa nguvu, na ndipo uwepo wa Mungu unashuka, na ndipo watu wanaona nguvu za Mungu na ibada inakuwa na maana mbele za Mungu. Yesu akamwambia yule mwanamke ya kwamba saa yaja na saa iliyo halisi ambapo wamwabuduo Bwana watamwabudu katika nini? Katika roho na kweli. Hajaishia tu kusema katika roho, kwa sababu unaweza ukaabudu katika roho, lakini sio katika roho na kweli. Kwa sababu Ibilisi naye ni roho, shetani ni roho, wachawi nao wanaabudu katika roho, lakini si katika kweli. Na ndio maana tunazungumza kutazama kanisa alilolifia Yesu Kristo, kwa sababu hata na hao watu wa upande wa giza na wanaenda kanisani. Tena kanisa limewekwa msalaba, lina madhabahu tena, na wakati mwingine wanashika Biblia, lakini wanaabudu katika roho nyingine. Waabudu halisi wanamwabudu Bwana katika roho na kweli. Waimbaji halisi wanaimba katika roho, hawaimbi kwa step tu na kucheza na kutuletea step za dunia. Hapana, ni katika roho na kweli. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maandiko yanazungumza katika Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 14 ya kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kumbe wana wa Mungu ni wapi? Ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, sio roho nyingine. Labda nirudie andiko hili. Ananena kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Hajasema wanaoongozwa na roho, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kanisa alilolifia Yesu Kristo limejaa Roho na linaongozwa na Roho Mtakatifu.
ambaye anawaongoza katika kweli. Neno linalotoka ni katika Roho. Mchungaji anaposimama kuhubiri amepewa neno hilo na Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe. Waimbaji wanaposimama kuimba ni katika Roho, wala hakuna shaka ndani mwao, wala mavazi yao yanamfanania, kwa sababu Roho Mtakatifu amewafundisha ya kwamba mavazi haya ndiyo ninayoyahitaji na haya kwangu ni dhambi. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Tamani sana kuongozwa na Roho wa Mungu. Sijui unaongozwa na roho gani. Yamkini iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pako, lakini mwisho wa siku ni njia ya mauti. Maana unaweza ukadhani unaongozwa na roho wa kweli, lakini kumbe unaongozwa na roho nyingine. Na wengi kwa kuwekewa mikono na wachungaji, manabii wasiowafahamu, badala ya kupokea Roho Mtakatifu wamepokea roho nyingine ambayo inanena kwa lugha, na wakati mwingine inaelekea kufanana na lugha ya mbinguni, lakini watu hao wanazungumza lugha ya kipepo, wanalia kabisa. Wengine tunapoingia hata katika ibada wanakuwa katika hali ya kufurika, lakini kumbe sio Roho Mtakatifu aliyowajaa. Na ndio maana kipimo cha kuwa na Mungu sio kunena kwa lugha. Na kunena kwa lugha haimaanishi pekee ya kwamba wewe ndiye una Roho Mtakatifu pekee. Na ndio maana Galatia 5:22 anazungumza matunda ya Roho ni, ina maana ninaweza nikanena kwa lugha lakini sina upendo. Ninaweza nikanena kwa lugha lakini sina uvumilivu. Na ndio maana Paulo pia anasema, je, wote wananena kwa lugha? Wote ni manabii? Wote ni mitume? Sasa kanisa la sasa linadhani labda kunena kwa lugha tu ndio mtu ana Mungu. Hapana, sisemi ya kwamba kunena kwa lugha sio muhimu katika kanisa, na ningalipenda kila mmoja katika kanisa ajazwe Roho Mtakatifu kiasi cha kunena. Maana ninaponena kwa lugha, Paulo anazungumza katika Korinto wa kwanza 14, ninajijenga nafsi yangu na Mungu, ninazungumza mambo ya siri na Mungu. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi muhutubu ili mpate kulijenga kanisa. Aliye mkuu ni yupi? Ni yule anayezungumza neno na kulijenga kanisa, sio anayenena kwa lugha. Na Paulo anasema anamshukuru Mungu kwa sababu mimi ninanena kwa lugha kuliko yeyote yule. Kama ingelikuwa kunena kwa lugha, na katika somo lililopita tumesema nijaposema kwa lugha lakini za malaika na za mbinguni na za duniani, kama sina upendo si kitu. Jazwa Roho Mtakatifu, wala usijazwe na roho nyingine. Matunda ya Roho Mtakatifu yawe ndani mwako. Tunatazama huyu mtu ana upendo, huyu mtu ana uvumilivu, huyu mtu ana kiasi. Tunapokuja kuangalia matunda ambayo yanazalisha, yanatupa uwezo wa kujua kwamba huyu mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu au anaongozwa na roho nyingine. Na kamwe moyo hauwezi ukatoa, hauwezi ukapika chakula tofauti na kitu ambacho tutakiona nje. The product of your outward looking is the product of inward looking. Yaani matokeo na matunda ya nje ni matokeo kwanza ya ndani ya moyo. Roho aliyeko ndani yako ndiye anazalisha matokeo tunayoyaona nje. Na ndio maana mtu hawezi akatudanganya ya kwamba sasa eti Bwana anaangalia moyo, haangalii nje. Nani amekudanganya? Ni maandiko gani unayotumia hayo? Kwa sababu kile kilichoko ndani ndicho kinachozalisha kilichoko nje. Na hauwezi ukatenda kitu ambacho hujakipenda. Utatenda kitu ambacho umekipenda kutoka katika moyo. Waongo hao wanaosema ya kwamba twende tu Bwana angalie moyo, mnaabudu bure. Twende tu Bwana angalie mambo ya mwili. Wanakuja na vimake-up, wanakuja na mawigi na mikucha kama kunguru, wanakuja na sketi mapaja, Bwana awakemee, mbadilishwe. Hamjaokoka hata kama unanena kwa lugha, lakini maana muonekano wako una define who you are. Unatokea wapi? Maandiko yanasema na mwanamke mmoja akawa amevaa mavazi ya kikahaba. Sasa akiwa amevaa mavazi ya kikahaba, huwezi ukasema nimevaa tu mavazi ya kikahaba, sasa roho yangu aliyeko ndani ni mzuri au ni mtakatifu. Hapana. Kwa hiyo wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu humwongoza mtu katika utakatifu na si katika kuyafuata matendo ya mwili. Roho huyu Mtakatifu tunayozungumza Na ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu, kwa sababu anapoingia ndani ya mtu anamwongoza mtu katika utakatifu. Na mtu huyu ikiwa kama alikuwa anaongozwa na matendo ya mwili, basi matendo ya mwili yanaondoka kwake. Na ndio maana Paulo anasema enendeni katika Roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Ina maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu humuongoza katika utakatifu. Kwa kuwa yeye ni mtakatifu, basi humfanya hata huyo mtu kuwa mtakatifu. Na ndio maana unaweza ukawa shahidi kwa wewe unayenisikiliza. Hapo kabla maandiko yananena katika Efeso 2:1 kwamba tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu tuliokuwa tunayatenda, yani tulikuwa dhambi, hivyo tulihesabika kuwa wafu. Lakini tulipomwamini Yesu Kristo tukaacha uzinzi, hatukuacha kwa shauri letu, Roho Mtakatifu alitusaidia. Roho Mtakatifu alipoingia ndani mwetu aliondoa kiu ya uongo, aliondoa kiu ya kuchelewa ibada, aliondoa kiu ya dhambi ndani mwetu, alitupa kiu nyingine ya kumfanania Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu humwongoza mtu katika utakatifu na si katika kuyafuata matendo ya mwili. Mtu anayefuata matendo ya mwili hajakamilishwa katika Roho Mtakatifu, hajajawa na Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye kujaa Roho Mtakatifu. Hapa ndipo utaanza kutofautisha kati ya dini na watu ambao Yesu Kristo amewafia. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, na pasipo huyo wewe hauwezi ukahesabika kuwa mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye atoaye upendo katika kanisa na humwongoza mtu katika kumpenda Mungu na si katika kuipenda dunia. Sikiliza, nikuambie, nikupakulie siri za Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetoa upendo katika kanisa. Sisi wenyewe hatuwezi tukapendana tukakamilishana, lakini anapokuwepo Roho Mtakatifu anatusaidia kupendana, anatusaidia kutuambia kwamba kumchukia jirani yako ni dhambi. Anachochea upendo ndani mwetu, na Roho Mtakatifu anatuongoza katika kumpenda Mungu na si katika kuipenda dunia. Maandiko yanazungumza katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi 16 ya kwamba msipende dunia na mambo yake yaliyomo katika dunia. Kwa maana mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Na tena anasema ya kwamba kuipenda dunia ni kupi? Yaani dunia na mambo yake vinapita. Maana duniani kuna tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima. Na neno kupenda mahali hapa limezungumzwa katika negative way ambayo Mungu hahitaji iweze kuwepo katika dunia. Unaweza ukaipenda dunia na mambo yake, lakini unaweza ukaipenda dunia lakini hupendi mambo yake. Lakini unaweza ukapenda mambo yaliyoko katika dunia lakini hauipendi dunia. Lakini pia unaweza ukaipenda dunia pamoja na mambo yaliyoko katika dunia. Na ndio maana Mungu anazungumza, anasema tusipende dunia na mambo yake yaliyopo katika dunia. Kumbe mtu anaweza kuipenda dunia na mambo yake. Mtu huyu anayeupenda ulimwengu, ina maana haongozwi na Mungu moja kwa moja au haongozwi na Roho Mtakatifu, bali anaongozwa na matendo ya mwili. Kanisa la kwanza lilikuwa limejaa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 1. Kanisa la kwanza lilikuwa limejaa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tunaona ya kwamba kanisa la kwanza lilijawa na Roho Mtakatifu. Walipokuwa wamekusanyika na ikatimia siku ya Pentekoste, walikuwekwa mahali pamoja. Maandiko yanasema kukaja uvumi wa ghafla toka mbinguni kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba waliokuwa wameketi. Nyumba yote, kanisa lote likajazwa. Na tunaona ya kwamba matokeo yake watu wakaanza kunena kwa lugha. Kiufupi tunaweza tukasema wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikuwa limejaa Roho Mtakatifu, na haya ni matokeo ya ahadi ambayo Yesu Kristo alisema katika Matendo 1:8 ya kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ina maana ili wawe mashahidi ilitegemea kwanza Roho Mtakatifu awajilie juu yao. Kabla mtu hajaingia mtaani kutenda huduma, kabla mtu hajafanya kazi yoyote na karama na huduma katika kanisa, inatakiwa kwanza Roho Mtakatifu awe amekwisha jaa ndani yake, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha utendaji kazi wa Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikuwa limejaa Roho Mtakatifu. Sasa swali tujiulize ya kwamba je, kanisa la sasa limejaa Roho Mtakatifu kama kanisa la kwanza lilivyokuwa limejaa Roho Mtakatifu? Au watu wanatumia akili zao na fikra zao, wanaongoza kwa akili zao, hawazani labda uongozi ni karama anayotoa Roho Mtakatifu. Pia hawamtegemei Roho Mtakatifu katika maamuzi, hawamuombi Mungu. Kanisa limekuwa zembe sana. Na Yesu anazungumza, anasema ya kwamba atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na hukumu. Yaani atakapokuja Roho Mtakatifu, Yesu alipokuwa hapa duniani aliwaambia watu kwa habari ya dhambi, lakini hawakuweza kumwelewa. Aliwaambia watu kwa habari ya haki na hukumu, lakini hawakuweza kumwelewa. Lakini atakapokuja Roho Mtakatifu atazungumza kwa ukaribu zaidi ya kwamba dhambi ni nini, dhambi ni ipi. Na ndio maana yako mambo ambayo hayajaandikwa katika Biblia kama kuvuta sigara, lakini Roho Mtakatifu anatushuhudia. Hata wewe unajua ya kwamba kuvuta sigara ni dhambi, hata wewe unajua ya kwamba kusengenya ni dhambi, hata wewe unajua ya kwamba unafiki ni dhambi, ijapokuwa mambo mengine hayajazungumzwa katika maandiko, lakini anapokuwepo Roho Mtakatifu anamkamilisha mtu, anamwonyesha mtu njia ya haki ya kuifuata. Yako mambo mengine ndugu zangu tunayatenda tukizani ya kwamba sio dhambi, lakini ni dhambi. Kwa sababu gani? Hatujampa nafasi Roho Mtakatifu ya kujaa na kutawala maisha yetu kiasi cha kutuongoza. Mengine tu tunaona ya kwamba hili halifai kwa akili zetu na fahamu zetu kwamba hili linafaa, unafanya uchaguzi mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba ukimruhusu Roho Mtakatifu atakuongoza ni mavazi gani uvae, atakuongoza ni namna gani ukae, ni namna gani atakuongoza maisha yako. Maisha yetu tuwapo duniani yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Mavazi unayovaa na muonekano unaotokea haumfanani Mungu, kwa sababu sio Roho Mtakatifu anayekuongoza, kuna roho nyingine inayokuongoza. Moyo wako unakudanganya. Kwa hiyo yako mambo ambayo unaweza ukadhani ya kwamba si dhambi, lakini ukweli ni kwamba ni dhambi. Lakini utakapompa nafasi wewe kama kanisa Roho Mtakatifu akajaa ndani yako kiasi cha kufurika, kiasi cha kukuongoza, atakufundisha ya kwamba mwanangu, hii njia usiendee. Na ndio maana maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakuongoza kwamba mwanangu, usipite huku, mwanangu fanya hivi, mwanangu usifanye hivi, mwanangu. Anatuongoza huyu Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza lilikuwa limejaa Roho Mtakatifu na lilikuwa limeungana na lililothibitisha upendo wake na nguvu ya Mungu ya kuokoa, ya kuponya, ya kubatiza katika Roho Mtakatifu na kushughulikia kila hitaji la mtu alilokuwa nalo. Kanisa hili la kwanza lilikuwa limeungana na lilikuwa limeuthibitisha upendo wa Mungu na nguvu ya kuokoa, ya kuponya, kubatiza katika Roho Mtakatifu na kushughulikia kila hitaji la mtu alilokuwa nalo. Lilipokuwa limejaa Roho Mtakatifu, watu walikuwa wakiokolewa kwa wingi, watu 5,000, watu 3,000, yani mpaka mataifa yakachanganyikiwa. Sasa watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa kati yao, na hawakuwa wafanyi kwa nguvu zao, bali Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza katika kuponya, kuokolewa. Watu walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu na mtu alikuwa anashughulikiwa hitaji lake alilokuwa nalo. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na mstari wa 29 hadi 35 yanazungumza, yanasema, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalia watumwa wako kunena neno kwa ujasiri wote, Ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wakajaa nini? Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Lakini 32 anasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Kwa hiyo, kwa sababu kanisa la kwanza lilikuwa limejaa Roho Mtakatifu, walikuwa na uwezo wa kuleta matokeo chanya ambayo Mungu alikuwa anayatambua. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu aliye Mungu kamili alikuwa anatenda kazi pamoja nao. Lakini leo hii tunaona ya kwamba watu wengi kipaumbele chao sio kuwa na Roho Mtakatifu na wala sio kujaa Roho Mtakatifu. Unakuta mtu anajali huduma, anajali kutumika, lakini mtu anadhani mtu huyu anafanya hivi baada ya kupata uthibitisho kwanza kwamba ninaye Roho Mtakatifu wa kunisaidia kuweza kutenda hayo. Mfano wa utumishi tunajifunza kwa habari ya Martha na Mariamu. Mariamu alikaa chini akimsikiliza Yesu, lakini Martha alizani labda kumtumikia Yesu huko ndiko kwema, akawa anahangaika kupika kwa utumishi mwingi mpaka anamwambia Yesu ya kwamba umwambie Mariamu aje anisaidie. Lakini Yesu akamwambia Mariamu amechagua fungu jema ambalo hataondolewa. Alimsikiliza kwanza Yesu, akampa maelekezo kabla hajafungua ministry, kabla hajaingia mtaani kuhubiri, kabla hajaenda Jumapili kwenda kuhubiri, alikaa chini akamsikiliza Bwana, akampa ujumbe, akampa maelekezo, akampa maagizo, na Roho Mtakatifu akawa ndani yake akamthibitisha ya kwamba nenda kazungumze hiki. Lakini leo tunaona watumishi wasioongozwa na Roho wanahubiri mioyo yao, wanatabiri mioyo yao pasipo Roho Mtakatifu kuwaongoza. Wanasema pokea haya, pokea haya, lakini sio Roho Mtakatifu aliyezungumza. Sikiliza nikwambie, chochote ambacho mtu anakizungumza, na tunaole watumishi wa Mungu ambao tunasema vitu isipokuwa Yesu Kristo au Roho Mtakatifu hajasema, hajatuambia. Unanena mambo ya shauri ya moyo wako, unatabiri mambo ya shauri ya moyo wako, haujajazwa Roho. Ingali unaweza ukahubiri, ingali bado unaweza ukalisema neno la Mungu, ingali bado unaweza ukaombea, lakini bado unatumia roho nyingine ambayo watu wanadhani ni Roho Mtakatifu, lakini kumbe umepofusha macho watu kini macho, na unatumia nguvu za giza kutenda hayo. Roho Mtakatifu anapaswa kuwa kiongozi cha mtu yeyote katika kanisa. Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, anamkamilisha mtu, anamfanya kuwa mwana wa Mungu, mwana wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa hili lilikuwa na nguvu na lilithibitisha upendo wa Mungu kwa ishara, miujiza na maongozi katika Roho na kushughulikia mahitaji ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kanisa alilolifia Yesu Kristo ni lenye kujaa Roho Mtakatifu. Ni kanisa ambalo limeungana pamoja, lenye upendo katika Mungu na nguvu za Mungu zinatembea mahali hapo. Lakini kanisa la kwanza lilinena kwa lugha mpya. Ndivyo maandiko yanavyozungumza. Na kunena kwa lugha ni muhimu katika kanisa. Na ikiwa kama Bwana hajakupa bado karama hiyo, muombe naye atakupa. Na watu wengi kwa kutamani kunena kwa lugha kwao wameenda mpaka kwa watumishi mbalimbali, wakafika wakawekewa mikono na hatimaye wakapokea roho nyingine ambayo haijatokana na Mungu. Epuka sana, si kila mtumishi anafaa kukuwekea mikono. Na kwa jinsi hii wengi walipokea mapepo, wakazani wamepokea nguvu, wakaanza kuona vitu vya ajabu, wakaanza kuona mambo ya ajabu, wakazani wananena kwa lugha, lakini wanazungumza lugha ya kuzimu. Kanisa la kwanza lilikuwa limejaa Roho Mtakatifu kiasi cha kunena kwa lugha. Walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu kiasi cha kunena kwa lugha. Sasa kitu cha kukumbuka ni kwamba kanisa la mwanzo nalo lilikuwa na matatizo yake. Hata hivyo, mioyo yao ilikuwa sahihi, Walitamani kutenda mapenzi ya Mungu, kumwabudu Mungu, kumpenda, kumtumikia, kushuhudia habari zake na kadhalika. Na kwa jinsi hii Mungu alitembea kati yao kwa nguvu na baraka nyingi. Si kwamba kanisa limekamilika kwa jinsi yake, lakini kwa sababu ya usahihi wa mioyo yao, lakini kwa sababu ya kutamani kutenda mapenzi ya Mungu, kumwabudu Mungu, kumpenda, kumtumikia, kushuhudia, yani kikubwa walitamani kuongozwa na Roho, na ndio maana Mungu alitembea kati yao kwa nguvu na baraka. Si kwamba kanisa la kwanza alikuwa na matatizo, kulikuwa na changamoto alizokuwa anakumbana nazo, lakini kwa sababu ya usahihi wa mioyo yao, kwa sababu ya kutamani kuyatenda mapenzi ya Mungu, kumwabudu Mungu katika roho, kumpendeza Mungu na sio wanadamu, kumtumikia kwa nguvu, kushuhudia na mambo kama hayo, Mungu alitembea kati yao kwa nguvu na baraka nyingi. Kwa hiyo ikiwa kama tunataka kutembea na Mungu kwa baraka nyingi, tunatamani kubarikiwa, tunatamani kuona matendo makuu ya Mungu akitenda, akiponya watu, akifufua. Hata sasa Bwana anatenda, lakini anapotazama usahihi wa mioyo yetu, anapotazama tumepungukiwa, tumepunguka katika viwango, tumeuacha upendo wa kwanza. Tunazungumza kwa habari ya kanisa ambalo amelifia Yesu Kristo, limejaa Roho Mtakatifu. Ninaweka shauku ndani yako, tamani sana moyo wako na maisha yako ya wokovu yaweze kujaa Roho Mtakatifu, kwa sababu unapojaa Roho Mtakatifu hakuna jambo lolote ambalo linaweza likashindikana mbele zako, kwa sababu Mungu anakuwa mbele zako na Roho Mtakatifu huzifunua siri. Unapokuwepo Roho Mtakatifu ndani ya mtu, umuongoza mtu. Roho Mtakatifu anaweza akazungumza kama sauti ndani ya mtu. Roho Mtakatifu anaweza akaachilia amani ndani ya mtu. Roho Mtakatifu, na ndio maana maandiko yanasema na amani ya Kristo Yesu na iamue ndani ya mioyo yenu. Roho Mtakatifu anaweza kumuongoza mtu katika dhamiri safi. Roho Mtakatifu anaweza kumuongoza mtu kupitia mtu kwa mtu mwingine. Kanisa alilolifia Yesu Kristo limejaa Roho Mtakatifu. Ukimwondoa Roho Mtakatifu katika kanisa, hapana, kanisa hilo haliwezi likakamilika katika mizani ya kimbingu. Na ndio maana Yesu akasema, sitawaacha ninyi yatima. Ina maana kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu ni yatima, halina mlezi na mwangalizi. Roho Mtakatifu anapojaa na sote tukakamilishwa katika umoja wa Roho, hakika uwepo wa Mungu unakuwa mahali hapo, kwa sababu kila mmoja anakuwa anatazama kazi ya msalaba. Tunajengwa katika msingi wa umoja, lakini wengi wanaenda katika kanisa, Roho Mtakatifu hawajagongwa chapa na wala Roho Mtakatifu hajulikani. Wanaenda pale wanaimba tu mapokeo na kutoka na kusema Mungu akubariki na kutoa sadaka, lakini bado hawajakamilishwa, bado hawajafundishwa. Sikiliza, hatuokolewi kwa wingi wa sadaka, kwa wingi wa huduma, hatuokolewi kwa hayo, bali tunaokolewa kwa sababu Roho Mtakatifu anatutambua na Roho Mtakatifu anatuongoza na Roho Mtakatifu ametugonga chapa na Roho Mtakatifu ametawala mioyo yetu kiasi cha kumpendeza Mungu na kumfanania yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani sana kujaa Roho Mtakatifu. Tamani sana kujaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana wivu nawe. Wewe unayeabudu lakini bado umetawaliwa na mwili. Nikazungumza siku moja nikasema ndani ya kanisa kuna Wakristo wa aina tatu. Mkristo wa kwanza ni yule anayeongozwa na mwili, anayenenda katika mwili, yani carnal Christians. Mtu huyu yeye judgment zake ziko katika mwili. Mwili unavyomuongoza, anaangalia ya kwamba mtumishi wa kweli ni yule mwenye watu 1000. Lakini pasipo kujua kwamba Mungu anaangalia ubora, haangalii wingi. Kazi ya Mungu haipimwi kwa watu wangapi ambao mchungaji amekusanya, bali inapimwa kwa ubora wa wangapi wanafanywa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo mahali hapo, wangapi ambao mioyo yao imeamua kumwishia Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu hamuongozi katika mwili, humtoa katika matendo ya mwili na humpeleka katika Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo linatimilika andiko la Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba na ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninakuombea sana Roho Mtakatifu aweze kujaa ndani yako.
Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba kuna mambo ambayo umeshindwa kuyaacha hata sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujamruhusu Roho Mtakatifu. Anahitaji kupewa nafasi ili aweze kutawala. Anahitaji kukaribishwa kama mgeni ambavyo anagonga hodi, ndivyo Roho Mtakatifu anavyogonga hodi ndani ya mtu. Na ndio maana maandiko yananena katika Ufunuo sura ya 3:18 ya kwamba tazama nabisha mlangoni. Konko konko, Yesu anabisha mlangoni, mtu akifungua. Ina maana kwa tafsiri ya kawaida kumpata Roho Mtakatifu kunategemeana na jitihada za mtu mwenyewe, tamanio, shauku na kiu ya kujenga ya kwamba Roho Mtakatifu nijawe tena, Roho Mtakatifu nitawale. Wako wengine walianza wokovu vema na Roho Mtakatifu alijaa ndani yao, lakini hata sasa amekoma katika kunena kwa lugha. Lakini hata sasa ukimwangalia amepoa, upendo wa kwanza umekufa. Alikuwa moto alipookoka, alihudhuria ibada zote na alikuwa anaogopa dhambi, lakini hata sasa anaona kuchelewa ibada ni kawaida, lakini hata sasa anaona ya kwamba kuiba ni kawaida, lakini hata sasa anaona kudanganya ni kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu amepunguka ndani yake. Na wapendwa, unapompokea Roho Mtakatifu kuna namna ya kumlinda, kwa sababu usipoangalia unaweza kumpoteza. Roho Mtakatifu anapojaa ndani ya mtu anahitaji kulindwa, kutengenezewa mazingira ya kuendelea kukuongoza. Ukichukulia tu kawaida ya kwamba ninaye basi ukawa kama Samsoni, aliweza akasema nitatoka siku zote na kwenda na Wafilisti hawatakuwa kitu changu, lakini matokeo yake kumbe ni Roho Mtakatifu amekwisha kukuacha. Roho Mtakatifu anaweza kuondoka, unamfukuza kwa dhambi zako, unamfukuza kwa matendo yako, unamfukuza kwa moyo wako ambao hata sasa ni mkaidi kwa kushindwa kutii amri za Mungu. Unamfukuza kwa ibada ya mazoea ambayo imejengwa ndani ya moyo wako. Ninanena kanisa la mahali pamoja ya kwamba ondoeni mazoea katika nyumba ya Bwana, kumzoelea Roho Mtakatifu ndani ya kanisa la Bwana kustajwe kwenu. Mbona hamna hofu tena kanisa la Bwana? Hamna hofu tena ndani mwenu. Roho Mtakatifu hamrii tena kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Mtu yuko tayari anapoachwa na mpenzi wake analia usiku kucha anasononeka, lakini hata sasa hawezi kukaa na kuomba toba, na hata anapoenda kuomba Mungu rehema anaomba tu kawaida, lakini hawezi kulia mbele za Bwana. Sasa unyenyekevu wako unapimwaje? Roho Mtakatifu humshusha mtu, na wala mtu wa Mungu sio mtu wa kujiinua, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu na ni mfano wa Yesu aliye mwana kondoo ambaye alifanyika mfano kwetu. Alikuwa na uwezo wa kutisha na kuogofya, lakini alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Bwana wetu ndiye Roho Mtakatifu. Anapokaa ndani mwetu anatuongoza. Roho Mtakatifu anapozungumza ndani mwetu anatusaidia. Siwezi nikahubiri mahali hapa kwa fahamu zangu. Nitashindwa, na hata kama nikisema niende mtaani, ninangojea Roho Mtakatifu aseme ndani mwangu ya kwamba sasa unaweza kwenda. Ninakwenda mbele zake na kumwomba na kuhitaji uongozi wake. Ninapiga kelele katika kanisa la Bwana ya kwamba kanisa pasipo Roho Mtakatifu, mtu pasipo Roho Mtakatifu hajakamilishwa bado. Ninakuombea Roho Mtakatifu ajawe ndani yako. E Roho Mtakatifu, ijawe kanisa lako. Roho Mtakatifu kataria mashike ituria matarabasha, nakulilia Roho Mtakatifu, likumbuke kanisa lako tena. Naomba rehema kwa ajili ya kanisa lako ambalo limepotoka hata saa hii. Bwana, nitazame kanisa lako, nitazame Bwana, tazame dada huyu, tazame mama huyu, tazame binti huyu, anakuhitaji. Amekubali hata sasa kufungua moyo wake. Jaa kandari ya Masaya, jaza Roho Mtakatifu maisha yake, mjaze hata sasa, mjaze Roho Mtakatifu, mjaze katika jina la Yesu, mwongoze, furika ndani yake. Ikiwa iko roho nyingine ambayo Ibilisi alipandikiza, na nena neno la Bwana katika Mathayo 15:13, kila pando usilolipanda Bwana ndani ya mtu huyu linakwenda kung'olewa na kutupwa katika jina la Yesu Kristo. Moyo wako ukajawe na Roho Mtakatifu, maisha yako yakaongozwe na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.